Sasa kuna watu ambao wako na fitina, na hii fitina wameiweka katika akili na mioyo ya watu hapa kwa hii mlima na vile vile kwa kona zile zingine. Na sisi tunamwambia namna hii tukiwa hapa Kirinyaga, wewe ambao kazi yako imekuwa is to organize systematically hatred against President William Ruto, against government of the Republic of Kenya, ukisema ati jamii ya mlima inadhulumiwa na serikali, na tunaona directors, PSs, cabinet secretaries, MDs, chairmen of parastatals wamejaa chungu mzima katika serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto, more than any other community in our republic. Ukishindwa kufanya kazi yako, usije ukalaumu mtu mwingine. Jamii ya mlima iko ndani ya serikali, serikali inawatunza sawa sawa, and that's why we have one of us from this mountain who is second in command, the Deputy President of the Republic of Kenya. Chuki ya mtu mmoja ambaye ako na roho chafu, ambaye anaitwa Munyoro, ako na roho chafu, mdomo yake ni sumu, mdomo yake ni sumu mbaya, mdanganyifu, mwenye propaganda mbaya, ana incite wananchi vibaya zaidi, mpaka wengine wanadhani vile anasema ni ukweli. Tunamwambia jameni, moving forward, kama wewe unataka kufuata hiyo mtu ukiwa pale Murang'a, ukiwa pale Nyeri, ukiwa Nyandarua, unaweza mfuata, lakini utakuwa in opposition peke yenu. Sisi watu ya mlima, wa kona hii ya mlima hapa Meru, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Isiolo, tutaungana tukiwe kitu moja, tuhakikishe ya kwamba tunashikana, kura zetu zitakuwa mingi, it is more than 2 million vote. Tuhakikishe hiyo kura yote tumepeleka kwa William Ruto akiwa na Kindiki ili watengeneze serikali, ili watengeneze serikali 2027 kuelekea 2032. Si ndio hiyo? This region, it has many, many communities, and we are not, our social problems are not the same. Our economic problems are not the same. Our political problems are not the same. Wakati ya Jomo Kenyatta, tulisupport Jomo Kenyatta na serikali yake miaka 15. Tulisupport Mwai Kibaki miaka 10. Tulisupport mtu anaitwa Uhuru Kenyatta miaka 10. Mwai Kibaki alikuwa naibu wa rais, pia tukasupport. Sasa wakati Kindiki ndiye naibu wa rais, saa hii ndio watu wa Murang'a, watu ya Nyandarua wanasema serikali ni mbaya, ni mbaya, tutoe kwa serikali.